Msikilizaji wangu, nakusalimia mara tena, mwaka mpya huyu ambao tumeanza, mwaka wa ushindi, mwaka wa baraka. Nataka kutakasia nikwambia kwamba huu ni mwaka ambapo utafurahia yale mambo Mungu amepanga kufanyia mwaka huu katika Yesu Kristo. Mwaka tulianza na Mungu, tutamalizia na Mungu. Biblia inasema kwamba in the book of Genesis chapter number 1, in the beginning God. Na pale mwisho, the last one of the Bible nasema kwamba amina. Kwa hivyo unapoanza na Mungu, dakika ya mwisho utasema amina. Ndio Mungu alikuwa akiandika Biblia alisema kwamba in the beginning, pale mwanzo Mungu, full stop. And then pale Biblia inasema kwamba the book of Revelation chapter number 21, 22 verse, the last verse inasema kwamba amen. Mambo yale yote utaanza na Mungu. Nataka nikwambia kwamba utasema amina dakika ya mwisho. Kichwa ujumbe wetu ni kwamba kumheshimisha Mungu. Huyu ni mwaka wa kumheshimisha Bwana ili naye Bwana aweze kuheshimisha. Yule mtu ataheshimisha Mungu, naye Bwana Mungu atafika kiwango aanze kumheshimisha. Kuna many scriptures about the quote in the Bible ya wale watu waliweza kumheshimisha Bwana naye Mungu akaweza kuheshimisha. Kwa hivyo ni mwaka ningetaka utege masikio vizuri napoenda kufundisha masomo somo kidogo hapa katika Biblia, na unajua kwamba utapata kubarikiwa. Mimi naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Nikwambia kwamba niko chini ya mafuta ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a ya Christian Foundation Fellowship. Niko chini ya mafuta ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. He is my boss, yeye ndiye anitia mafuta, na hiyo mafuta yake ndio inakulianga kila wakati, imenipeleka mbali. Na hiyo mafuta, mtumishi wa Mungu, ni mafuta mzuri, haijakuwa contaminated. Nikitaka useme ya kwamba utapata kubarikiwa. One of his bishops ambao ameteua, na nashukuru Mungu kwa sababu he is my confident friend. Siku ya leo tutaweza kusoma mambo kadhaa, lakini nataka kukumbusha yale mambo Mungu aliongea mwaka huu ambao tunaanza au mwaka ambao ni mchanga mchanga. Leo ni siku ya Monday tarehe 9. Unaweza imagine there are another many many weeks ambao tuko pamoja na wewe. Nikakwambia kwamba jambo la kwanza Mungu atafanya ni kwamba Deuteronomy chapter number 11 and verse number 12. Deuteronomy chapter number 11 and verse number 12 inasema kwamba macho ya Bwana itakutazama kuanzia January mpaka December. Deuteronomy chapter number 1. That's the first prophecy ya kwamba macho ya Bwana itakutazama kila siku, kila wiki, kila mwezi, mwaka mzima, kuanzia Januari mpaka December. Point number 2, nikamwambia kwamba Mungu ataweka giza katikati yako na adui zako, katikati yako na vita umepigana. Mungu aliambia Musa, inua mkono wako. Exodus chapter number 10 verse 23. Aliambia Mungu Musa, inua mkono wako na mtaweza giza ambayo inaweza felt, giza ambayo inaweza kamatika kwa pande za adui zenu, pande za Wamisri. Watasikia giza ambayo ni totoro, hawataweza kuonana, watakuwa na pasa na papasa na pasa na papasa papasa papasa, lakini pande ya Waisraeli akamulikia mwangaza mkubwa. Kutakuwa na mwangaza mkubwa kwa Wakristo wala wanapenda Mungu. Kutakuwa na mwangaza usio wa kawaida. Mashimo ulianguka, mitego ulitegwa na ikakunaza. Mwaka huu hautanaza kwa sababu mwangaza wa Kristo utakuangazia. Ndio Daudi akasema kwamba nuru ya Mungu ndiye taa, nuru ya Mungu ndiye mwangaza wa miguu yangu na taa ya miguu yangu, ya macho yangu. Nataka nikwambia kwamba mwaka huu Mungu ataweka giza kubwa, totoro, total darkness, a wall of darkness between you and the storms of life ambayo umekuwa experience, between you and the pain you have been passing through, between you and the anger ambayo imekaa katika maishani mwako, between you and the shame you have borne for many years. Aibu yote imekamatana mwaka huu, aibu imekupitia katika maishani mwako, natangaza ikwishe kuanzia leo, mwaka huu upate kufurahia. Ndiye akasema in the book of Exodus 15 and verse number 21 to 23, akasema kwamba naye Mungu akaambia Musa, hii maji imekuwa machungu, iweze kuweka tamu. Akachukua ka majani leaf akatumbukisha katika kisima Mara, na ile kisima baada ya kuwa bitter tena ikawa kisima zuri. Nadhani nikuseme ya kwamba maisha yako itakuwa sweetened by God. God is going to sweeten your life. Kuna mambo mazito umepitia miaka na miaka, mpaka ingine unasema kwamba afadhali nife, but God is going to sweeten your life in the mighty name of Jesus Christ. Point number 4 ambao Mungu atafanya, unaambiwa nne Mungu atafanya in the book of Genesis chapter number 1 verse number 20 25 inasema kwamba Mungu alikuwa anaumba kitu kimoja kwa kila siku. Imani alikuwa anamalizia siku yake siku kwa siku. Kwa hivyo jambo lote ambalo utakuwa unafanya mwaka huu or any project utakuwa umepanga, be it ni kujenga, be it ni kununua ploti, be it ni kuzaa, be it ni kuoa, be it ni kununua gari, be it ni mambo yale yote umepanga kufanya, au upanuzi wa kanisa lako au na langu pia. Mungu anasema kwamba utaanza na utamalizia. Jambo lote Mungu alikuwa amepanga kufanya Alilolifanya na likaweza kumalizika. Ni kwa sababu Mungu alifanya kile kitu intentionally. Naye Mungu atupatia uwezo mkubwa wa kuanza any project. Don't fear to start any project because God is going to give you grace to accomplish it in Jesus name. Jambo la tano Mungu atafanya ni kwamba vita yote mamako amepigana nayo na wazazi wako amepigana nazo, hautapigana sasa. Mungu aliambia Solomon, babako amepigana vita Daudi, mpaka akamwambia kwamba hautanijengea nyumba, ni kwa sababu babako amepigana vita, lakini we Solomon hautakuwa na vita tena. Nasema vita yote umekuwa nayo, mipango, mambo yale yote ambayo wazazi wako wamekuwa nayo mazito, walikuwa na shida, wewe hautalea watoto wako na shida, ni kwa sababu mashida zao au miaka ile mambo amepitia imelipa gharama. Vita Daudi alipigana ililipa gharama ya vita ya Solomon. Tunaona kwamba Solomon akaongoza, kwa maana akili yake ikiwa imetulia, akawa mwerevu sana, kwa maana akili yake ilikuwa imetulia na Mungu akampenda zaidi. Alikuwa pale mwanzo mwanzo alifanya vituko na akafanya mambo, lakini unapotazama maandishi ya Solomon, kitabu ya Ecclesiastes, kitabu ya Mhubiri, kitabu ya Proverbs, utaona Songs of Songs, utaona ya mambo ya mazito aliweza kuongea mahali pale, kwa sababu akili zake zilikuwa zimetulia. Jambo la sita ambalo Mungu atafanya ni kwamba in the book of Isaiah chapter number 6 and verse number 2 22, Mungu ameona patience yako. Isaiah chapter number 60 and verse number 22, Mungu ameona patience yako, na Biblia sema kwamba naye ataharakisha wakati wa kubarikiwa. Ile muda umengojea Mungu anakuja na kishindo, anakuja na bonus, atafanya kwa uharaka, ata shorten the time in the mighty name of Jesus. Na usiku wa leo nimetaka kuhubiri ujumbe unaitwa kwamba kumheshimisha Bwana. Hakuna kitu cha dhamana kama kumheshimisha Mungu. Jambo hilo ni jambo kubwa sana, kwa sababu tunaishi hapa duniani pahali ambapo tumekuwa tumezungukwa na mambo mengi sana. Mambo, kuna many challenges ambayo inatupata, challenges za mawazo, challenges za kuona, especially wakati kuna Facebook, unaweza angalia chochote unataka kuangalia mahali pale. Challenges za marafiki wamekuzunguka, wala watu ambao wako mahali pale wanaweza fanya wewe upotee njia au upotoshe watoto wako. Ndio ujumbe wa leo. Unatasoma kitabu ya Daniel, basically the book of Daniel, inaongea kumheshimisha Bwana, kumheshimisha. Unapoheshimisha mtu, ule mtu ikiwa ni mtu ambaye ako na shukrani, naye atafurahi sana. Unapoheshimisha mtu ufurahia sana, kwa sababu unaona kwamba kuna pahali umefanya, kuna jambo umefanya lile ambalo limefanya aheshimike, jina lake lipate kujulikana. Unapoheshimisha mtu in other words, unatangaza jina lake na jina lake linapata kujulikana, nawe unabarikiwa zaidi in Jesus name. Huu kwa hivyo ni wakati wa kumheshimisha Bwana, na niamini ya kwamba naye Bwana Mungu ataweza kutubariki in Jesus holy name. Tutasoma kitabu ya Daniel chapter number, kitabu ya Danieli mlango wa kwanza na mstari wa 7. Daniel chapter number 1 and verse number 7, na Mungu atatubariki. Inasema hivi, chapter 7 and 8, basically verse 8. But Daniel determined in his heart that he would not defile himself by eating his portion or his portion, the king's rich and delicacy food, by drinking the wine which he drank. Therefore he requested of the chief of the eunuch that he might not be around, not to defile himself. Unaona, this man called Daniel alikuwa mtu mkubwa sana, mtu alikuwa ameheshimika na mfalme kwa sababu ya tabia zile alikuwa nazo. Daniel alikuwa mtu wa kuheshimika, mtu ambaye alikuwa na heshima kubwa, na tunaona kwamba Danieli mtumishi wa Bwana vile aliweza kuheshimika, alipewa trial. It was like a test ambayo ilikuwa mbele yake, na akaambiwa kwamba tafadhali ingia katika nyumba ya mfalme uweze kula pamoja na yeye. Ilikuwa honor kubwa, na saa ingine wakati tumepewa honor kubwa tunajikuta kwa mtego. Nilikuwa naambia mtu mmoja siku nyingine akaokoka na kaniambia kwamba wakati ikiwa nimeokoka mimi pombe ya mtoto ikiletwa lazima nikunywe. Nikamwambia kwamba tafadhali hakuna haja ya pombe ya mtoto kukunywa. Alisema kwamba nimeokoka lakini pombe ya mtoto ikiletwa lazima nikunywe. Nikaona kwamba yule mtu ameokoka lakini kuna kakitu amejishikilia kwa maisha yake. Kuna vitu hajakamilika kwa sababu ile kiu ya pombe haijamkwisha. Nikamwambia kwamba hata hakuna haja kwa sababu hata watoto hawako karibu kuolekwa kwa miaka mingi ya kuoleka, lakini kuna kitu alikuwa nacho. But this man called Daniel, he was determined, na akasema kwamba mimi sikubariki, sitakubali kukula chakula mfalme ili nisije. Alisema kwamba uni arao aromi, tafadhali nipatie nafasi nisije nikadefile nikaji Najisi ndani ya maisha yangu. Na tunaona kutoka mahali pale Danieli akapokea hekima isiyo ya kawaida, revelation ya Mungu isiyo ya kawaida. Na ule mtumishi wa Mungu Danieli, kwa sababu ya kumheshimisha Bwana, from chapter 1 of the book of Daniel, Danieli ndoto mingi aliota, hakuna mtu angeweza kustafsiri. Unaposoma Danieli, mfalme Nebukadnezar aliota ndoto tatu, na zile ndoto zote tatu aliota, hakuna magician wake, wachawi ambao walikuwa wamemzunguka wangeweza kutafsiri zile ndoto isipokuwa Danieli. Unaposoma Daniel chapter number 2 utaona kwamba Danieli alikuwa ameota ndoto pale, mfalme aliota ndoto pale mbeleni, akiota kitu kinakaa kama mtu ako na kichwa cha dhahabu na kifua ya silver na miguu ambayo ilikuwa na iron na matope. Na akauliza mfalme, hii ni kitu kusema namna gani? Akaambia kwamba ufalme wako unakuja kuporomoka, kutatokea ufalme mwingine kubwa kuliko ufalme huu. Na ile utafsiri ukaingia ndani ya mfalme Nebukadnezar, na akasema hivi, Daniel chapter number 2 and verse number 46, akasema na Danieli sadaka iokotwe apewe, kwa maana amemsimamia Bwana. Unaona kwamba alikataa chakula mfalme, lakini sadaka ikaokotwa, a whole province ikapewa mtumishi wa Bwana kwa sababu aliweza kumheshimisha. Point number 1, unapomheshimisha Bwana, pesa haikuangi mbali na wewe. Unapomheshimisha Bwana na Mungu, jambo la kwanza anakuinua na kuheshimisha, na kile ulikuwa unaomba Bwana Mungu anaharakisha kukupatia wewe. Kwa hivyo ni wakati wa kujikasana sana, unakasana. Paulo alisema kwamba mimi ni kugonga mwili wangu, ni kufinyilia mwili wangu niko nayo, ili nisije nikahubiria wengi waingie mbinguni, lakini mimi niweze kukosa kwenda mbinguni. Kwa hivyo katika hali ya kumheshimisha Bwana ni jambo ambalo wewe mwenyewe kama binafsi utakata kauli. It is a change of character. Munaangalia character yako ya zamani, unaanza kuwako neat mpaka unakuwa mtu tofauti. Kuna mtu mmoja katika Biblia aliwork on his character, jina lake alikuwa anaitwa Juda. Na Biblia inasema kwamba unaposoma Genesis from all the way from Genesis 37 all the way to Genesis 42, utaona kwamba this man called Judah ali work on his character ili aweze kumheshimisha Bwana. Naona kwamba wakati character yake ilibadilika, yeye Biblia inasema kwamba Mungu akaitanishwa na yeye, akasema Jesus the Lion of Judah, yaani kwa sababu character yake ilibadilika. Tunaona kwamba Judah pale wakati bibi yake Shula alipokufa, tunaona kwamba yeye mwenyewe roho wa ukahaba ukamwingia. Na Biblia inasema kwamba kijana yake pia akaoa akaitwa Tama, na kijana akakufa yake ambao kwa sababu ya uovu, alikuwa mtu muovu, akafa na aliacha bibi yake Tama bila kuzaa. Na tunaona kwamba naye Juda bibi yake akakufa na akabaki bila bibi. Kwa hivyo katika hiyo mboma kulikuwa na mzee ambaye hana bibi, ambao ni father ambaye anaitwa Juda, na kulikuwa na daughter in law ambaye hana bibi, hana bwana, alikuwa anaitwa Tama. Na tunaona kwamba siku moja ule msichana akatai baba yake, akajifunika mavazi ambao ilikuwa kama buibui hivi, akajifunika, she disguised herself, na akajifanya kama kahaba. Na Biblia inasema kwamba Juda wakati walikuwa wanaenda Shia Festival, Shia Festival ni sherehe ilikuwa watu wanaenda kusherehekea mahali pale, na wanafanya ngono kwa wingi, wanafanya ngono vibaya vibaya. Kwa hivyo ule msichana akatai babake, na wakati babake in law, kwa sababu ndani ya moyo wake hakutaka azae mtoto nje ya Israeli. Na I don't know, some mambo ingine sielewi vile mambo Mungu anafanyanga mambo, lakini tukitaelewa tukifika mbinguni. Na wakapatana katika hiyo Shia Festival, kwa maana alitai babake Judah, father in law, kwa barabara wakati alikuwa anaenda, wakapatana, wakaanza kuimba, lakini akiwa amejifunika uso asije akajulikana vizuri. That was one of the culture of the Palestinian people. Biblia inasema kwamba walipofanya yale mambo, wakifanya ile act, akaambia baba yake namna hii, brother in law, ningetaka unipatie mkokojo wako na unipatie signet ring. Signet kama kwamba authority. Na wakati mimba ilitokea, kwa hivyo lazima angekuwa stoned. Na one of the thing ilikuwa Tama hangeoleka bila idhini ya father in law. Katika Israeli historia moja ni kwamba msichana angepoteza kijana yake, babake, baba mkwe ndiye alikuwa na idhini ya kupeana authority ya yule mtu kuweza kuoleka. Kwa hivyo huyu Tama hangeoleka ni kwa sababu babake in law Judah hakuwa amepeana authority. So wakati mimba ilionekana, kijiji kaitana, ikasemekana kwamba this lady must be stoned to death. Na tunaona kwamba Judah akaitwa msichana akasema kwamba okay, there's no problem, lakini kabla ya kuniua huyu mti ni wa nani na hii pete ni ya nani? Kwa maana mti ulikuwa unaandikwa jina la mtu. Kama Judah alikuwa head of the tribe, kwa hivyo alikuwa na mkokojo ule ulikuwa unaongoza tribe ya Judah. Na wakati msichana alipeana, Judah alisema hivi, "You are more wiser than me." He was conned. Na kutoka mahali pale tunaona kwamba Judah Akafanya ile vituko, lakini unapoendea mwisho mwisho tunaona kwamba he changed the character. Wakati Joseph alikuwa anauawa, he stood. Wakati ndugu zake walikuwa wanataka kuua Joseph, wakati aliota ndoto, Judah stood na akasema kwamba there's no point kuua mtu kwa sababu damu yake itaturudia. Naona kwamba akaokoa Judah, akaokoa Joseph. Na baada ya many many years, wakati wenda kule Misri, he became the spokesman. He overtook Simeon and Reuben na akaanza kuwa spokesman, akaongea na Joseph akamwambia kwamba my brother, ukiwa utakubali utuue kwa sababu ya kitendo tuliofanya, ujua kwamba Mungu alisema, Mungu wetu alisema hii jambo kama hilo lisitendeke, baba yetu alisema jambo kama hilo litendeke. Tunaona kwamba Juda akabadilika, character yake ya zamani ikabadilika na akawa mtu wa kumheshimisha mpaka Mungu, mpaka unaona kwamba Mungu akasahau yale dhambi ya zamani, akaanza na Judah fresh, na hata Yesu mwenyewe akaitanishwa na yeye. Nataka kusema hivi kanisa la Bwana siku ya leo, ya kwamba ni wakati mwaka huu kwa Mungu anataka kutuokoa katika mashimo ya uharibifu. Mungu anataka kutuokoa katika mashimo mabaya ya uharibifu, tuweze kumheshimisha Bwana naye Mungu aweze kutubariki. Kwa hivyo Daniel akamheshimisha Bwana. Chapter number 2 verse 46, tunaona kwamba akafanyiwa sherehe kubwa na sadaka ikaokotwa ikapewa Danieli. Point number 2, akainuliwa akawa governor, akafanya ile kumheshimisha Bwana, akapewa so many gifts by the king. Na hiyo haikuwa mwisho, akaendelea kumheshimisha Bwana. Mfalme akaota ndoto lingine, hakuna vile yule yote angeweza kutafsiri, na ule alitafsiri, aliitwa tena akatafsiri ni Danieli mtumishi wa Bwana. Wakati alitafsiri, heshima yake ikainuka, ni kwa sababu alimheshimisha Bwana. Na hata wakati Danieli akiwa katika korokoroni na katika ile not korokoroni, sorry, katika ile shimo kulikuwa na masimba hawezi kukufa, Mungu alikamata simba, alizinyamasisha midomo ya simba, na baada ya kukufa, badala ya kukufa akawa hai, akawa commander in the den of lion. Na mfalme bila sema kwamba alikuwa ameamini Danieli kwa sababu ya kuheshimisha Mungu wake, hata hayo masimba haitaweza kumkula. Unajua kuna vile unaweza heshimisha Bwana, watu wakuaminie mama kubwa. Kuna vile unaweza heshimisha Mungu mpaka watu wakuaminie. Imani ya wale watu umeheshimisha Mungu wala nakujua kwa sababu umeheshimisha Bwana, waanze kukuaminia mambo makubwa yale mwenyewe haungeweza kuiamini. Kwa hivyo Danieli wakati alipo katika ile shimo, kwa sababu ya kumheshimisha Bwana, mfalme alikosa usingizi na akaamini ndani ya moyo wake Danieli hawezi kuwa. Na kwa hivyo asubuhi na mapema akaenda mahali pale katika ile shimo na akaita Danieli. Danieli akaitika, na wakati aliitika alisema kwamba I was innocent before you and before God. I want to say this, brethren, wakati mtu ameheshimisha Bwana, wakati umefika kiwango ya kuheshimisha Bwana, kuna heshima Mungu naye anakupatia. Mungu naye anakuheshimisha, anakubariki kiwango ni ajabu. Huu ni mwaka tuheshimisha Bwana. Hiyo shinda umekuwa ukipitia itakwisha. Yale magonjwa uko nayo itakwisha. Unajua kuna magonjwa inatokana na dhambi. Kuna magonjwa inatokana na shida. Unaona kama mtu mmoja katika siku za Yesu in the book of John, alisema kwamba alikuwa mgonjwa. Na wakati aligonjeka, wanafunzi wa Yesu akamuuliza kwamba hii dhambi, huyu mtoto amegonjwa kwa sababu ya dhambi gani? Kwa maana alikuwa anajua kwamba kuna magonjwa inatokana na dhambi fulani ile mtu anaweza kuwa ameitenda. Na kwa hivyo Biblia inasema kwamba Yesu akasema kwamba hakuna mtu alitenda dhambi, si huyu mzazi au si yeyote alitenda dhambi, lakini huyu mtu alizaliwa vile alivyo ili jina la Bwana litukuzwe. Kuna mambo inatokana na dhambi. Kuna ukame katika ulimwengu wa kiroho, kuna ukame hata wa kawaida unatokana na dhambi mtu ametenda. Unapokuwa mtu mtakatifu, Biblia inasema kwamba in the book of Isaiah chapter number 3 verse number 10 inasema kwamba let the righteous it shall be well with them. Wacha mtu mtakatifu sema kwamba itakuwa heri kwao na watakula matunda ya matendo yao. Hiyo ni kusema kanisa, unapoishi maisha matakatifu, na hata mimi nikiwa hapo tu ndani, ninapoendelea kumheshimisha Bwana, kuna mambo makubwa, kuna mizigo inavunjika. Unaweza kuwa unaomba nira ivunjike miaka mingi sana, lakini ina haivunjiki kwa sababu iko na haki. It is a legal right. Unajua kuna mambo shetani anakustakia mbele za Bwana na ni haki. The Bible says devil is the accuser of the brethren. Kuna haki, kuna mambo unaweza kuwa unafanya na shetani anakuwa na haki ya kufinyilia kwa sababu ni dhambi fulani, ni madhabahu fulani. Hata ukiita nani aivunje, haitavunjika kwa sababu shetani ako na haki ya kukamata wewe mpaka wakati usema kwamba kuanzia leo hiyo dhambi nimeiachana naye, naye Roho Mtakatifu ana take over, naye Roho Mtakatifu anakunenea. Unaona in the book of Jude utakuta wakati Musa alikufa, mwili wake shetani, malaika wachafu walikuja kuchukua, lakini angel Michael akashuka na akasema kwamba may God rebuke you. Unaona kwamba legal right is very very important. Either way, either umefanya dhambi, kuna mambo shetani anasimama nayo, anakuaccuse, na unapofanya uzuri kuna Roho Mtakatifu na anachukua mahali pale anakutetea, ni kwa sababu hili jambo si lako. Kwa hivyo tunaona kwamba mambo ya kumheshimisha Bwana, Danieli akamheshimisha Bwana baada ya kukulwa Ye mwenyewe akainuliwa na akapewa cheo kubwa. Na pia Biblia inasema kwamba wakati toka katika ile shimo la simba, mfalme Nebukadneza alisema hivi, na Mungu wa Danieli aheshimiwe na asifiwe na ainuliwe. Unaona, wakati unamheshimisha Bwana, unainua Mungu juu. Ndio Yesu akasema kwamba kama vile Musa aliinua nyoka la shaba kule nyikani, hivyo ndivyo yapasa wewe na Yesu aweze kuinuliwa. Unapoinua Yesu, Biblia inasema kwamba anavuta wengi. Imaanisha kwamba atavuta wengi, watu ambao watakuwa destiny connector. Unapoinua Yesu juu, anavuta destiny connector wako, anavuta watu wa msaada katika maishani mwako, anavuta watu wa faida katika maishani mwako, na unakuwa faida kwao. Kwa hivyo unapoheshimisha Mungu, kuna watu anavuta, wanakuwa msaada kwako. Na hivyo ndio ombi langu mwaka huu, hata mimi nimheshimishe Bwana zaidi. Inavutia watu ambao ni wa maana, watu watakuwa baraka katika maishani mwako. Unapoheshimisha Mungu, what happened ni kwamba hata adui mwenyewe, maadui, Biblia inasema kwamba wanakuwa marafiki zako. Unapomheshimisha Bwana, hata wale ambao ni maadui, Biblia inasema kwamba God shall make your enemy your friends. Unapomheshimisha Bwana, Biblia inasema kwamba Mungu atafanya maadui wako wawe marafiki. Huu ni wakati wa kumheshimisha Bwana, wapendwa, ili Mungu naye afanye maadui zetu kuwa marafiki wetu katika Yesu Kristo. Unapoona kwamba kuna vita mingi katika maisha mwako, vita baada ya vita, unapigana vita baada ya vita, utaona kwamba kuna vile vita inasaikomesha katika hali ya kumheshimu Bwana. The Bible says unapopenda Mungu, naye Bwana Mungu atahakikisha kwamba maadui zako wanamheshimu Bwana, wanakuwa marafiki zako. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kuna vita zingine, kuna maadui unaweza komesha katika njia ya kumheshimisha Bwana, njia ya kumpendeza Bwana. Inaye Mungu abadilishe marafiki wawe maadui zako marafiki zako. Kuna mtu mwingine katika Biblia, in the book of Genesis 39, anaitwa Joseph. This man alimheshimisha Bwana. Na Biblia inasema kwamba wakati Joseph alianza kuota ndoto na akasema, akaambia babake, nimeona mwezi na jua zikiinamia. Walikasirika sana. Babake Joseph alisikia uchungu sana, alikasirika sana kwa sababu hakuwa amedhania hivyo. Alipoona ota ile ndoto, Lea hakufurahi na hata Jacob hakufurahi kwa sababu walifikiria kwamba mtoto atakunja kulinga, analinga sana. Ndugu zake waliposikia ile maneno pia nao wakasikia kwamba uchungu mkubwa, ni kwa sababu pia that was not their intention. Hawakufikiria kwamba itakuwa hivyo. Kwa hivyo mamake Rachel na babake Joseph na pengine hata the other step mother Leah pia alisikia uchungu. Na Biblia inasema kwamba pia akaota ndoto lingine akiwa ndugu zake wote kama slaves wamemzunguka and slave yake au yeye katikati wakimuinamia. Biblia inasema kwamba kuanzia mahali pale uadui ukaanza. Na tunaona kwamba Josefu kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu, the Bible says, he says he had an excellent spirit. Like Joseph and Daniel, there are so many similarities. So walikuwa na excellent spirit, and the spirit of discernment, then the spirit of interpreting the dreams. Now akakamatwa, akatupwa korokoroni, ndio huyo akatupwa, akatupwa kwa shimo, kutoka kwa shimo akaenda akatupwa, akaenda palace, kutoka palace akaenda prison. Na kutoka alipoenda kule kwa mfalme akawekelewa hilo maneno na bibi ya Farao, tunaona kwamba yeye akatupwa korokoroni. Hapo ndio alianza kuota. Lakini alimheshimisha Bwana. Alisema hivi in the book of Genesis chapter 39 verse 8 verse number 9, wakati bibi ya Farao alimtamani. Let me tell you, mtu anapokuwa na anointing, kuna watu wengi sana wanamtafuta. Mchungaji, unapokuwa na anointing mingi, ujua kwamba kuanguka kwako ni rahisi, kwa sababu kuna watu wengi sana anointing yako inavuta. Hata unavuta watu wazuri, unavuta watu wabaya, wanakutamani wewe kwa sababu anointing ni kitu precious, ni kitu ambayo umeitunza, ni kitu cha dhamana. Kwa hivyo Joseph alikuwa ametunza upako wake, na ule upako aliotunza bibi ya Farao akauadmire na akatamani walale na yeye. Lakini Biblia inasema kwamba yeye alisema hivi, aliambia bibi ya Farao namna hii, Mungu, sorry, mfalme mwenye hii nyumba, mzee wako amenipatia utawala wote, amenipatia mamlaka juu ya chochote kilio katika hii nyumba isipokuwa wewe. Kwa hivyo nikitenda dhambi inamaanisha kwamba nimemkosea Mungu na nimekosea yeye. Akasema I can't sin against my boss and against God. Na kwa hivyo hiyo jambo bibi akaona kama kwamba atakuja kustakiwa kwa mzee wake, akafanya mambo tu na akawekelea machavu chavu kwa Joseph, akatupa korokoroni Joseph. Lakini tunaona kwamba the same king Pharaoh, sorry, alimtupa Joseph, alikuja kumwita, aliota ndoto, hakuna yule angeweza kutafsiri. Nataka kusema siku ya leo kuwe na mambo ambayo hakuna mwingine ataitatua isipokuwa wewe, ili cheo lako lipate kuinuka, ili maisha yako na uweze kuonekana. Mungu ndiye anainua mtu. Anasema kwamba nitainua mtu kutoka mavumbini na nitamketisha pamoja na watoto wa falme. Nataka nikwambia kwamba siku ya leo kuna Mungu mbinguni anafanya mambo makubwa. Wale ambao watamheshimisha Mungu mwaka huu, hata ikiwa uko mjinga kiwango gani, Bwana Mungu atakubariki. Joseph akatoka korokoroni. Biblia inasema kwamba mfalme akamtafutia bibi, akalipa mali na akamfanya prime minister in a foreign land. I want to say this, brethren, huu ni wakati wa kanisa kuinuliwa. Hii ni wakati wa ndugu kuinuliwa katika sekta yote ambayo unafanya kazi, either ni sekta ya matatu, either ni sekta gani, hakikisha kwamba umemwinua Bwana, naye Bwana Mungu atakuheshimisha. Mheshimishe Bwana mahali pale. Ikiwa unafanya kazi ya accountant, usiibe. Ikiwa unafanya kazi wewe ni manager, usikoriuna wala wafanyikazi, defile the mwenye kazi. Please be honest, naye Bwana Mungu atapata kukuinua. Tunaona kwamba Joseph akainuliwa, akapatiwa mwanamke mzuri, akaweza kuzaa watoto wawili wa kiume kule mji wa Misri, akaitwa mtu wa maana pale Memphis in Egypt. Niweza kufika mahali pale physical, nikaona pale alikuwa mtu mkubwa. I want to see this, brethren, utapata kubarikiwa. Sasa ile utaamua kumheshimisha Bwana, naye Mungu atakuheshimisha zaidi ya vile ambao hujafikiria. Wakati mimi nilizaliwa kule kwetu Kirinyaga, hakuna mtu katika nyumba letu angeweza kuwa na uwezo wa kunishika mkono. There was no one to help me. Na hata watu wa kijiji hakuna mtu angeweza kunishika mkono, lakini mimi niliamua kumheshimisha Bwana. I was a young boy, lakini nikaamua kuokoka, nikasimama na Mungu kweli kweli, na nikasema kwamba iwalo mimi nitampendeza Bwana, si kujichanganya na pombe kama vijana wa rika yangu, si kufanya mambo mengi ambayo vijana wanafanyanga, lakini mimi niliamua tu kusimama na Mungu. Na nikaona kwamba siku moja Bwana Mungu akatumana someone from very far, mtu ambaye hatujuani, akatumika na Bwana, and I thank God for that man. Mungu aweke Mr. Muriithi Peter for miaka mingi, kwa sababu alitumika na Mungu, akanileta breweries, akanipatia kazi mpaka saa hii. Pale ile nguvu nyingine niko nayo ndio mtumishi wa Mungu alitumika, na wale yuko Mungu apate kubariki. Na wale watu wanasupport hii kipindi, nasema Mungu apate kubariki. Huyo mtumishi wa Bwana akatumika. Mimi sikuwa na mtu kunishika mkono, lakini nikamheshimisha Bwana. Mungu akatumana. I want to tell you, brethren, Mungu anakuona. He knows the address of your home. He knows the address of your house. He knows the address of your bedroom. Hata ikiwa kuna mtu ambaye anakujua, unapoamua kumheshimisha Bwana, nataka nikwambia kwamba utakuwa mtu mkubwa, utakuwa mtu wa kuheshimika, utabarikiwa ajabu. Mungu ataonekana kwa njia kubwa. Huu ni mwaka wa kumheshimisha Bwana, ili Bwana Mungu aweze kutubariki. Huu ni mwaka wa kuambia Mungu, nataka kukuheshimu, nataka kukuheshimisha, ili naye Mungu aweze kuonekana kwa njia kubwa. Msikilizaji wangu, jioni ya leo ni wakati wa kukata kauli ya kumheshimisha Bwana. Yesu alimheshimisha baba yake na akasema kwamba whatever you see me doing, it is what the Father has sent me to do. Akasema chochote mimi nafanya ni kile Mungu ameniamrisha nifanye. Na unapofanya vile, maisha yako inabadilika. Unaona, Yesu aliambia wanafunzi wake hivi wakati alikuwa anaondoka in the book of Genesis, in the book of Acts chapter number 2 and Acts chapter number 1. Aliambia kwamba kaeni Jerusalem, stay in the upper room, na mkae mahali pale. Saa ingine wapendwa, kanisa limetoka in the upper room, pale ambayo iliachwa na Yesu, tukaanza kurandaranda hapa duniani, kanisa limeshuka, lakini kanisa la Yesu aliachwa in the upper room, and that's why the book of Acts was written. Kitabu ya Matendo ya Mitume iliandikwa kwa sababu unapokaa in the upper room, miracles and wonders become part of your life. Miracles and wonders. God gives you a grace ambayo inafanya kazi, supernatural grace inapandisha mtu kwa mtu wa kawaida. Unafanya kazi ambayo mtu wa kawaida hangeweza kuifanya. Mungu anakupatia mamlaka, Mungu anakuwezesha kufanya yale mambo katika hali ya kawaida hungeweza kuifanya. Mungu anakusaidia kufanya yale mambo katika mtu wa kawaida hangeweza kuifanya, unaifanya kwa muda mfupi. Nataka kusema hivi, mwaka huu heshimisha Bwana na maisha yako itabarikiwa. Mimi naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministry kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Tuko na conference kuanzia tarehe 18 mwezi huu, that is next week but one. Conference ya vijana, teenagers and youth, iko pale kwetu kanisani. Hakuna malipo, nakuja mahali pale nafundishwa siku 5. Wednesday jioni, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Climax itakuwa Rally Sunday. Tumekualika mahali pale kuja uwe part of us na utapata kubarikiwa. Hiyo itakuwa conference about tumeita watu, utadiscuss mambo ya career in that conference. Utafundishwa tabia nzuri, utakuwa imparted with the power of the Holy Spirit ili tabia yako ibadilike. Kile kinafanya mtu tabia yake ibadilike si kingine bali ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Ndiye anaweza kubadilisha mwili wako, mawazo yako, akili zako na kuleta kibali. Mimi naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Ukifika Progressive Stage utaenda mwendo wa 200 meters, tunaona kanisa langu letu kuwa pale letu kubwa na picha yangu na picha kubwa yangu.
Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a, Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Mungu akubariki. Nimekualika mahali pale siku ya Sunday, unaweza nipata na tuwe na ibada mahali pale kuanzia saa 2 mpaka saa 7, na katikati ya wiki ukija every day, Monday, Tuesday, Wednesday and Friday saa 2 mpaka saa 7 utanipata. Mungu akubariki. Bye bye. God bless you until next Monday. Ukitaka kutoa sadaka unatumia namba 0722 603 678 na Mungu atapata kubariki. Kwa heri. Tuonane next time. Bye bye. In Jesus' name. Amen, amen, amen. God bless you.